Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe, it is only one thing, ni kuweza kusubscribe lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufunguka vile vitu ambavyo kama wewe haujawahi kuvisikia hata siku moja, basi ni muda wako tu wewe hapo wa kuweza kunisikiliza kwa makini kabisa na uone ni jinsi gani ambavyo DiamondPlatnumz ambavyo amezungumza juu ya TanashaDonna Oketch, kwa sababu tuliona kabisa DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na TanashaDonna Oketch, lakini vikatokea vya kutokea, watu hawa hapa wakaweza kuterminate, kila mtu akaendelea na ustaarabu wake. Sio TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja kutokana na tabia zake, lakini pia kila mmoja amekuwa hamzungumzii mwenzake vibaya kati ya DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch. Yani watu hawa hapa wanaonekana kila mmoja kama vile kumkubali mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Hakuna siku ambayo utamkuta TanashaDonna Oketch atamsema vibaya DiamondPlatnumz, lakini pia hakuna siku ambayo utamkuta DiamondPlatnumz atamsema vibaya TanashaDonna Oketch. So DiamondPlatnumz ameendelea kusema kwamba yeye kusema za ukweli ameendelea kumjali na atamjali sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch she is one of the best female artist in Africa now time. Lakini pia anaendelea kumjali TanashaDonna Oketch kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamemzalia mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior. Lakini pia DiamondPlatnumz akaendelea kusema kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wanajiheshimu sana, mmoja kati ya mabinti ambao wanajirespect sana, mmoja kati ya mabinti ambao wana heshima kubwa sana kwa kila mtu. Kwa hiyo ni ngumu sana kuto kumjali TanashaDonna Oketch, lakini vitu ambavyo vimeweza kutokea ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu, kwamba hajapanga ndoa ile pale ya kwake yeye na TanashaDonna Oketch iweze kuhappen. Lakini amesisitiza kwamba DiamondPlatnumz kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao yeye amekuwa akiwakubali, mmoja kati ya wadada ambao yeye amekuwa akiwapenda sana day after day, na kitu hiko hapo ataendelea kumjali, ataendelea kumpenda, lakini tu kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa, ndio maana watu wanaona kama vile mazingara. Lakini DiamondPlatnumz ameweza kusema vitu hivyo hapo ambavyo kusema za ukweli kila mmoja vinamuingia akilini, kwa sababu vyote alivyovisema ni kama vile vina ukweli. So bwana, tabia za TanashaDonna Oketch zimekuwa zikimvutia kila mmoja na kila mtu, na ndio maana tunaona kabisa DiamondPlatnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimjali sana TanashaDonna Oketch, na amekuwa ni watu ambao hawawezi hata siku moja kumuongelea vibaya TanashaDonna Oketch, na hii yote inatokana na tabia zako wewe mwenyewe, kwa sababu ukiwa na tabia mbovu ujue naye kila mtu atakuja kuongea shit, atakuja kuongea ujinga, atakuja kuongelea kila kitu ambacho kitaweza kukuzalilisha wewe hapo. Lakini wewe ukishakuwa na tabia nzuri basi hakuna mtu yoyote ambaye wewe atakuja kukusema vibaya wala atakuja eti kukupinga. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hata siku moja haumkuti mtu akimwataki kizembe wala akasema kizembe, kwa sababu ana imani kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajielewa sana, na mmoja kati ya wanawake ambao wanaelewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimheshimu sana TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So pia tulikuwa tunaona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anashirikiana sana na WCB. Tuliona kama vile aliweza kutoa nyimbo na Mbosso ile ya kwanza, lakini pia aliweza kutoa nyimbo na DiamondPlatnumz mwenyewe, lakini pia tuliona pia biti ziliweza kutengenezwa na Liza, lakini pia Stukizi pia aliweza kuhusika humo ndani.
So kuna vitu vingi ambavyo kusema za ukweli lazima tu TanashaDonna Oketch uone kabisa kuna ngoma nyingine ambayo itakuja, ambapo pia inasemekana kuna ngoma hiyo hapo ambayo inakuja kati yake yeye na Mbosso Khan. So kila mmoja amekuwa akimpenda TanashaDonna Oketch, kila mmoja amekuwa akivutiwa na uimbaji wa TanashaDonna Oketch. So kila kitu ambacho kitaweza kutokea kwa TanashaDonna Oketch ni good good, na kila mmoja amekuwa akikisapoti 100% kwa sababu hamna ile kitu ambayo eti TanashaDonna Oketch amekuwa akiongeaongea tu kizembe, bali TanashaDonna Oketch anaonekana kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajielewa na wanatambua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika mziki wake. So bwana, kitu cha DiamondPlatnumz siku zote amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, lakini tu hili hapa pia lazima ajue kabisa kwamba anapotaka kufanya kitu fulani ni lazima tu kwamba awe anaangalia kwamba ni vitu gani ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu unakuta mtu kama DiamondPlatnumz labda anaweza akawa amemisi sana Naseeb Junior, lakini hata siku moja hauwezi kumuona akakwenda kule labda kumcheki kumfanya nini. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu ambacho kusema za ukweli ni tatizo pia kubwa sana, ambalo hata kama labda akatumia way fulani hivi ya kutaka tu kumuona mwanae ni kitu kizuri, kwa sababu ile pale ni mtoto wake na TanashaDonna Oketch ni mama yake. So kama ataweza kumuomba vizuri TanashaDonna Oketch, anaweza kumpatia Naseeb Junior na akaenda pia kumsalimia by the way, lakini ikafika muda pia akaweza kurudi, kwa sababu ile ni damu yake, so lazima amwangalie for any means, hata kama TanashaDonna Oketch atakataa kumsend, lakini pia anaweza kuja kumuona mwanae. Kusema za ukweli, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na huruma sana, na hilo linaonekana kabisa, linaonekana wazi na kila mmoja analiona kabisa, kwa sababu kitendo cha TanashaDonna Oketch kumjali kila mtu, hasa pale kwenye matatizo yake ambayo yangeweza kumtokea, hicho hapo ni kitu kikubwa sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta respect kubwa sana kwa kila mtu ambaye amekuwa akikiona au kwa kila mtu ambaye amekuwa akimuona TanashaDonna Oketch kwa vile ambavyo amekuwa akiact, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangeweza kuwa mastaa, lakini pia wangeweza kujali mtu yoyote ambaye angeweza kupatwa na tatizo lolote. So kitu hiko hapo kimezidi kumgea respect, lakini pia kimezidi kumgea credit kubwa sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu ndivyo ambavyo inatakiwa watu wengi waishi hivyo, na ndivyo ambavyo inatakiwa watu wengi wawe hivyo hapo. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa, utakuwa umepata kile kitu ambacho roho yako mpaka sasa hivi sasa itakuwa imeelewa kitu gani ambacho nimekuambia. So unachotakiwa kukifanya tu kwa sasa hivi mtazamaji wangu ni kuweza kudrop comment yako hapo chini ya video na kusema kitu gani ambacho unathink kutokana na issue ambayo nimekusanukia. Lakini pia vile vile usisahau tu kitu kimoja kwamba unaweza ukalike katika video yetu, lakini pia kushare, lakini pia kitu cha muhimu sana ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza tu pindi pale ambapo tutaweza kuweka video zetu.